Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, nimesimamishwa na wazee wetu, wakubwa zetu ambao ndio mashehe zetu wanaotusomesha dini, na dini hii tumeikuta kwao, na wao ndio waliotufikisha hapa. Ikiwa tumetakiwa kueleza kwamba hakika ni jambo gani na hakika ina manufaa yapi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maelezo mengi ambayo yameelezwa katika upande wa ilmu kuhusiana na jambo la hakika. Lakini hakika ina faida nyingi. Kwanza ni sunna, tufahamu hivyo, hilo la kwanza. Na sunna yenyewe ni ya Nabii Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Na tunapoeleza sunna, sunna ni jambo ambalo limegawanyika katika sifa au katika hali kama nne. Kuna sunna ni takrir, na kuna sunna ni kauli, na kuna sunna ni amal au fi'il, na kuna sunna ni sifa. Tunaposema sunna ni takrir, takrir ni kwamba jambo lililofanywa mbele ya mtume
sallallahu alaihi,
au jambo halikufanywa mbele ya mtume lakini limefanywa nje na mtume, lakini mtume akapata taarifa juu ya jambo fulani kwamba limefanyika. Je, mtume hilo wasemaje? Mtume akawa amelikubali, basi jambo hilo linaingia katika sunna ya Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Mmenielewa hapo? Kwamba jambo fulani limefanyika mbele yake, yeye hakufanya, lakini limefanyika mbele yake, na ama halikufanyika mbele yake, lakini limefanyika nje na yeye, lakini akapata taarifa kwamba jambo fulani mtume fulani amefanya, basi hilo laingia katika sunna, lakini katika kipengele kinachoitwa takriri. Salieni Nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Si kweli kwamba mambo yote katika huu Uislamu tulionao mtume alifanya. Sasa mtu mwingine anaweza kuja, hili jambo limethibiti, mtume amefanya. Kwanza unaelewa sunna wewe ustadhi unayezungumza? Sasa sunna ni takrir, ni kauli, ni fi'il na ni sifa. Pili, sunna ni kauli, ndio ile qala Rasulullahi
sallallahu alaihi.
Sunna ni fi'il, kitendo. Mtume hakusema, lakini ameonekana anafanya, likachukuliwa kwamba hilo nalo la thibiti na la kubalika. Pia sunna ni sifa. Sifa kivipi? Kwa maana ndio ile zile hadithi zasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya moja mbili tatu. Sasa na hakika yaingia katika sifa. Hakika mtume aliwafanyia wajukuu zake wawili Hasan na Husaini, na ziko kauli ambazo zinaeleza kwamba hakika ilikuwepo hata kabla ya Uislamu, ilikuwa ikifanyika hata wakati huo, lakini ilikuwa haifanyiki katika misingi kama tunaifanya. Uislamu ulipokuja, mtume alipokuwa ni mtume, sheria zilipokuja, Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Muhammadin kwamba lifanye katika hali hii na hali hii na hali hii, ndio ikaboreshwa katika mazingira haya mnayoyaona. Kwa hivyo mtume aliwachinjia Hasan na Husaini, kila moja akamchinjia kondoo moja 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 moja, wawili wawili au moja moja. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa mtoto wa kiume, unaweza kumchinjia kondoo wawili au moja au mbuzi wawili au moja, ukiweza ngamia, ukiweza ng'ombe. Sasa faida ya hakika nini? Hapa kuna ufafanuzi wa ulama wa urefu wake. Kwanza, hakika ni nini? Tuanzie hapo.
Naam.
Hakika ni yule mnyama anayechinjwa kwa nia la mtoto fulani.
Kwamba mathalan ni mtoto huyu. Sasa ukawekania kwamba mimi namchinjia huyu mwanangu huyu mnyama huyu, basi hiyo yule mnyama anayechinjwa ndiyo hakika kwa makubaliano ya ulama. Tumeelewana ndugu zangu? Yule mnyama anayechinjwa yule ndio nini yule? Ndiyo hakika yenyewe ile. Sasa ana manufaa gani? Kuna manufaa yanayopatikana. Manufaa mojawapo ni kumfanyia kama kinga fulani yule mtoto pengine ikitokea mambo ya ajali asivunjike vunjike viungo vyake, ikitokea ameanguka asipate athari kubwa, ikitokea na mengine kama yanayofanana na hayo. Lakini jambo lingine linalopatikana, kuna adabu zake katika ulaji wa huyo mnyama au katika kumvunja vunja. Ndio nasema sasa usivunje mifupa kwa lengo la kulinda mwili wake, atakapopata ajali asivunjike, ndio ile tusivunje mifupa. Lakini kuna maana nyingine kwamba iwapo utataka lengo la kumchinja yule mbuzi au kondoo alafu ukamvunja vunja ile mifupa, basi wewe umvunje yule mifupa yake kwa nia la kwamba ya Rabbi, navunja nafsi ya kuamrisha maovu kwa huyu mtoto. Tumeelewana vizuri? Kwamba ukichinja yule mnyama ukavunja ile mifupa ukaivunja, basi wewe ukivunja useme ya Rabbi, navunja kwa lengo la kuvunja nafsi ya kuamrisha yale maovu ya yule mtoto. Lakini ikiwa utataka mtoto wako alindwe, viungo vyake visivunjike vunjike, ukataka wewe umchinje kwa lengo la kulinda viungo, basi fanya hivyo. Lakini bora ni vizuri ukamchinja ukavunja vunja vile nini vimifupa kwa lengo la kuvunja ile nafsi ya kuamrisha nini maovu.
Kuvunja maovu.
Sasa ukitaka mimi nataka mwanangu ile nafsi ya kuamrisha maovu ibaki, lakini sivunje hivi viungo kwa lengo asivunjike nini viungo, basi hiyo sasa ni wewe mwenyewe utaona wapi kuna uzito. Ukiona kuna kheri ya kuvunja vunja viungo kwa lengo la kuvunja ile nafsi ya uovu, basi fanya.
La amara
Ukiona kuna haja ya wewe kutokuvunja viungo ili kuulinda mwili, nafsi ile ya uovu iendelee kuwepo, lakini unaulinda mwili, basi fanya. Hizo ni katika maana na faida ambazo zinapatikana katika nini? Katika hakika. Lakini maana zingine ni kwamba ule mnyama siku ya Kiyama atakuja kama kipando chako na kuwa naye peponi, kama maua yako ya kumtizama na kuwa naye pale. Salieni Nabii Muhammad. Hizo ni katika maana za hakika ambazo zinapatikana. Lakini maana nyingine ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuchinja na kumshukuru kwamba sasa ya Rabbi, nimepata huyu mtoto, ni neema ulionipa, najikurubisha kwako kwa kumchinja huyu nani? Huyu mnyama. Salieni Nabii Muhammad. Kwa sababu katika aina za kujikurubisha kwa Mungu ili Mwenyezi Mungu akupenda akufurahie mja wake, ziko aina nyingi. Kuna kumsalia mtume, ni kujikurubisha kwa nani? Kuna kusoma Qur'ani ni kujikurubisha kwa nani? Kuna kutoa sadaka ni kujikurubisha kwa nani? Yaani kujikurubisha ni unajisogeza kwamba Allah naye sasa akuone kweli huyu mja wangu ananitii. Kuna kuswali ni kujikurubisha kwa nani? Kuna kusema maneno mazuri na jamii ni kujikurubisha kwa nani? Kuna kutokuwadharau watu ni kujikurubisha kwa nani? Hivyo hivyo kadhalika kumchinja mnyama wa hakika ni kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa walioandaa hakika, wazazi hao, maana yake wamefanya tendo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sallu ala Rasul. Ili waendelee kupendezesha mizani zao za matendo mema siku ya Kiyama watakapofufuliwa wakabidhiwe kwamba yale mliokuwa mkiyafanya ni haya. Lakini kuna mambo mazuri yatakiwa katika huyo mnyama uyafanye. Unapotakiwa kuchinja yule mnyama asiwe na zile kasoro kasoro. Mara amekatwa sikio, mara amevunjwa pembe, mara kakatwa mkia. Hizo ni kasoro ambazo unapochinja hakika mnyama huyo asiwe nazo, kwa sababu ni kujikurubisha kwa Mungu. Sasa wajikurubisha kwa Mungu kwa kitu chenye kasoro, inakuwaje tena? Hata wewe ukipewa 10,000 iliyokatwa nusu utakubali?